Kwa majina naitwa Latifa Abdurahmani Hamisi, ni meneja kutoka Care Home for Children Organization. Leo tumekuja Kibebero ambayo inapatikana mtaa Kitunda. Tumekuja kumsapoti Mama Happy, ambaye Mama Happy huyu tulikutana na mtoto wake katika mazingira ya kutatanisha, mazingira magumu. Tukaongea naye, tukamhoji, hakusita akatuleta nyumbani. Alivyotuleta nyumbani tukaguswa. Basi kama familia ya Care Home for Children Organization iliguswa kwa jinsi walivyoona hali halisi ya kina Happy, na iliguswa na maneno ambayo alikuwa ameongea Happy. Basi tukakaa kikao, tukaona basi si vyema sisi wenyewe tukaanza kumsupport Mama Happy. Ndio kama hivyo tukaja tukamsupport kwenye upande wa vyakula, maana shida yake kubwa, changamoto yake kubwa ilikuwa ni chakula. Basi tulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu tukaweza kukileta kwa Mama Happy.
Ndio.
Huyu pembeni yangu anaitwa Juliet, ni loan officer, afisa mikopo katika ofisi zetu.
Mm.
Huyu hapa anaitwa Zula, ni secretary wa ofisi yetu ya Care Home for Children Organization.
Mm.
Yule pale anaitwa Melina, ni secretary wa Microfinance Tabata.
Ndio.
Wao wote ni timu moja na familia moja ya Care Home for Children Organization, tukiwa chini ya udhamini ya Madam Rosemina Ali Saidi, ndo mkurugenzi wetu, bosi wetu.
Ndio. Mm.
Mimi ni meneja wake ambaye anaitwa Latifa.
Mm.
Tunatokea hapo Mwanagati. Tumekuja leo mama kukushika mkono, tuliguswa na historia yako.
Mm.
Kwa hapa bila kusahau nipo na media yetu hapa.
Mm.
Hawa unavyowaona pia ni timu yetu. Ndio maana tumekuja nao, kwa usishangae ujio wetu, tupo pale na dereva yetu.
Mm.
Tumekuja kwa sisi familia tuliguswa, tukasema basi tukuletee vitu, baadhi ya vitu tukusapoti, tutakusogeza siku mbili ngapi hapa ili familia iweze kula, wengine wapate kupata maziwa vizuri kwa mtoto.
Ndio. Mm. Mm.
Mkurugenzi wetu naye akasema kweli, naye akasema basi na mimi nitatoa vitu fulani, naye akachangia baadhi ya vitu, madamu wetu Rosemina Ali pamoja na sisi familia yake, hatukuja mikono mitupu.
Mm.
Ndugu zangu, naomba mtasaidia kushusha vitu hapa tuweze kuweka kwa mama.
Mm.
Hivi ndio vitu ambavyo tumeleta.
Ndio.
Tuliguswa na hali yenu. Hii ni ndoo ya sabuni, tukaleta na mafuta kidogo iweze kusaidia.
Mm.
Hapa tuna unga pia iweze kusaidia kupata ugali.
Mm. Ndio.
Hii ni sukari mama, ili sasa hivi na nyinyi muweze kupata chai na sukari kwa ajili ya mtoto.
Sawa. Mm.
Bila kusahau kuna maharage, unaweza hata siku kupata chochote kitu mkapata mboga.
Ndio. Sawa.
Kuna sabuni hizi pia kwa ajili ya kufua na vitu vingine mamangu.
Mm. Ndio.
Kuna tambi nyingine muweze kupata chai asubuhi.
Mm.
Kuna tambi pia leta.
Mm.
Kuna mchele hapa
Mm.
tasaidia pia. Kuna chumvi hizi hapa. Kwa hiyo sisi kama familia ya Care Home for Children Organization tukiongozwa na mkurugenzi wetu Rosemina Ali Saidi,
Mm. Ndio. Mm. Mm.
tukaamua tukuletee chochote kitu tulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu, japo ni kidogo, lakini hatutaishia hapa, tuzidi kuombeana kwa Mungu, vitakuja vikubwa zaidi ya hapa.
Mm. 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 Ni vikubwa, ni kikubwa sana.
Na pia sio sisi tu, natumai hata ndugu zetu wa Tanzania pia na wao wakiguswa, Mungu awabariki, wapate mioyo ya kuja kuwasaidia, basi mambo yatakuwa makubwa.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Hatutaishia tu kwenye vitu. Tumesikia changamoto zako kuhusiana na watoto nini, basi tutasapoti pia kupata vibarua.
Mm. Mm. Hiki kitu sio kidogo, hiki kitu ni kikubwa mno. Nasema Mungu awalinde, awabariki, muendelee na moyo huo na abariki kazi zenu pia. Na pale mlipochota Mungu anajua yeye atarudisha.
Nashukuru sana sana sana. Mwanangu Rose, huko uliko, nakushukuru sana. Watu nimewaona na zawadi hizi nimeziona. Mungu akubariki, abariki kazi ya mikono yako, akulinde pia. Nashukuru sana sana. Mungu aendelee kukutunza. Nasema asante, kitu hiki sio kidogo, ni kikubwa mno, ni kikubwa sana, kwa sababu nilikuwa sina. Si unaona hapa, ningekuwa nacho wageni wangu mungekunywa hata maji, kama ningekuwa na kitu kama hii. Mliponiambia pale ningewasha hata kuni hapa, nikachochea hapa, mngekuta maji mkanywa wanangu. Mwanangu Rose, pamoja na taasisi yako na wenzako wote na wadau wenzako wote, nawashukuru sana kwa hili jambo mlilokuja mkaniona, mmeniona, mmeniletea hivi vyakula. Mwenyezi Mungu awalinde wote. Nashukuru sana mwanangu Rose na wenzako wote, ushirikiano huu muendelee pamoja, na mimi nawakaribisha sana, karibuni. Nina amani, nimefurahi sana kuwaona. Nashukuruni kwa pamoja kwa wote, nimeipokea hili kwa amani sana. Nashukuru pia hata kuwasaidia wanangu, watakuwa tena hawa, kwa sababu chakula kinakuwepo kipo. Na pia nitawaambia watulie sasa katika masomo yao ya shule. Siku za shule watulie, kama kwenye siku za Jumapili kumwabudu Mungu. Hiki chakula naona kitanisogeza. Mungu alinde na kazi zenu, na mnaporudi usafiri wenu Mungu aulinde mfike salama. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana sana sana.
Kwa majina yangu naitwa Sara. Napenda kuwashukuru taasisi ya Care Home for Children, wametuletea vitu vitavyoweza kutusaidia hapa nyumbani. Tumeletewa mchele, unga, vinaweza kutusaidia kwa hapa katika mahitaji yetu ya nyumbani. Ningependa kuwashukuru, asanteni. Mungu awabariki, awaongezee pale mlipotoa, awabariki. Dada Rose pamoja na taasisi yako, napenda kuwashukuru. Mungu awabariki, mkaendelee kutusaidia pale ambapo mmeguswa. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Juliet Peter, natokea Delamina Microfinance. Siku ya leo kwa kushirikiana na Care Home for Children Organization tumeweza kufika eneo moja linaloitwa Kibeberu kwa Mama Happy, ambapo Mama Happy ni mmojawapo wa wahanga wa maisha ambayo anapitia changamoto pamoja yeye na watoto wake. Tumeweza kutoka katika ofisi zetu zilizopo Mwanagati, Nyamata CCM na kuweza kufika maeneo haya ya Kibeberu kuweza kutoa sehemu tuliyobarikiwa kidogo tulichobarikiwa ili kuweza kumpa yeye, kuweza kusapoti yeye pamoja na familia yake. Kiufupi, kutokana na historia yake, kiukweli changamoto ni nyingi kutokana na kwamba watoto wao ndo wanaweza kutafuta sapoti ya kuweza kumsaidia mama yao ili kuweza kupata chochote kitu walau waweze kusogeza siku, lakini kutokana na changamoto za maisha walizokuwa nazo wanakosa focus na masuala ya shule pamoja na kuweza kufaulu vizuri katika masomo yao. Sisi kama Care Home for Children Organization tumeweza kufika leo hapa na kuweza kutoa sehemu ya kitu ambacho tumeweza kubarikiwa, na kutokana na usaidizi huu pia imeweza kuwasaidia wao pamoja na watoto waweze kufocus na maisha yao pamoja na masomo yao, kwa sababu unajua katika maisha haya mtoto kuweza kutoa sapoti yeye mwenyewe kuisapoti familia ni kitu kigumu, yaani jamii haiwezi kuelewa kwa uharaka, lakini sisi kama Care Home for Children Organization tumeweza kutoa sapoti hii ili iweze kumsaidia mzazi pamoja na watoto wake waweze kupitia maisha mazuri angalau kwa kidogo tulichokuwa nacho. Kutoa ni moyo, sio utajiri.
Unapoona umebarikiwa chochote ulicho nacho, usikose kuingia katika jamii na kuangaza wengine ambao hawana hata thumni ya wewe ulicho nacho. Pia unaweza ukasaidia hata watu waliopo taasisi mbalimbali, lakini ukishirikiana na taasisi nyingine kama sisi Care Home for Children Organization, tunaweza kuwafikia watu wengi waliopo kwenye jamii ambao wanapitia changamoto zisizoweza kuonekana kiurahisi. Karibuni sana Care Home for Children Organization, tunawezesha jamii na kuijenga jamii iliyo bora kwa kizazi cha baadaye.
Habari, naitwa Melina Juma Mrima, natokea Care Home for Children. Leo tuko hapa Kibeberu, tumekuja kumuona mama yetu Mama Happy, tumekuja kumpa msaada, tumekuja kumpa chochote tulichobarikiwa. Sisi kama Care Home for Children tuliguswa na historia yake ambayo tulisikia mara ya kwanza, na kwa leo tumekuja kumsikiliza tena mara ya pili na kumpa mahitaji yake. Tuliguswa na historia yake kutokana na familia yake, kutokana na watoto wake, yaani familia yake na watoto wake ndio watu ambao wanatafuta kipato na ni watoto wadogo. Kwa hiyo kama wewe mwananchi, mtu ulioguswa pia unaweza baada ya kuona video hii unaweza ukatoa chochote kitu kupitia Care Home for Children.
Kwa majina naitwa Zuhura Shoo, natokea Care Home for Children Organization, tupo Mwanagati. Leo hii tumekuja kumtembelea mamake Happy, anapatikana Kibeberu. Tumekuja kumtolea msaada, kumuonyesha moyo wa upendo kwa jinsi alivyotuelezea maisha yake, na si kama Care Home for Children tukaguswa, tukaona si vema kumwacha mwenyewe, chochote kitu tunaweza tukampatia. Tumekuja kama leo tumemletea vitu kidogo vya kumsogeza. Na safari yetu ilianza, tumetokea ofisini, tumekuja, tumefika kwa Mama Happy, katupokea vizuri kwa upendo. Tumekaa tumeongea naye, katuelezea jinsi hali yake kuanzia jinsi tulivyokuja mpaka leo hii tumeamua kuja kumletea vitu. Kafurahi, katushukuru, katuombea kwa Mwenyezi Mungu tuzidi kupata vitu vingi, tuzidi kumsapoti. Kafurahi kwa kweli. Pale utakapokuwa nacho unaweza ukasaidia watoto mayatima au hata watu wasiojiweza. Unaweza ukatoa chochote ulichojaliwa, Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi.
Haya mama, basi tulikuwepo, tunaondoka kuendelea na majukumu mengine. Hatujaishia hapa tu, tutaendelea kuja kukusaidia, tutaendelea kukusapoti. Hata sisi twende sasa tukaendelea na majukumu mengine, maana pia hauko peke yako, kuna wengine nao wanahitaji. Kwa moja tu tukaendelea na majukumu. Sala, sisi tunaondoka, tutaonana siku nyingine, Mungu akipenda.